Wetu wote ambao wamejitokeza hapa na nawatia moyo waendelee kujitokeza kwa wingi kwa kila siku. Tuna kesi za aina hii karibia nchi nzima, kesi za kisiasa za uongo za kujaribu kuintimidate chama chetu, kujaribu kuwaogopesha watu. Kuna vijana wadogo humu ndani wa miaka 16 naambiwa, wengine 17, ambao hata sheria zetu haziruhusu wao kuchanganywa na watu wengine katika mambo kama haya yanayoendelea. Chama chetu kinashambuliwa kila kona tangu at least uongozi mpya tulipoingia madarakani. Jaribio la kwanza ilikuwa ni kumkamata mwenyekiti wetu ambaye wote tunajua nchi nzima kwamba amefunguliwa kesi ya uongo ya uhaini kwa sababu ya uoga wa Samia kushindana na sisi. Yuko ndani mwaka mzima sasa. Ya pili ni kujaribu kukataa uongozi uliochaguliwa halali. Mtakumbuka katibu mkuu na naibu katibu mkuu na wajumbe wa kamati kuu ya chama ofisi ya msajili ilijaribu kuwakataa katika uchaguzi ambao kwa kweli ni historia kwa nchi, ulikuwa wa kidemokrasia na nchi nzima haikulala siku ile tarehe 21 ikiuangalia ule uchaguzi ambao umekuwa ni wa mfano kwa watu waliostaarabika. Hilo lilikuwa jaribio la pili. Jaribio la tatu ni kwa chama kuzuiwa kufanya shughuli zake kwa kesi ya uongo pia ya watu wanaotumiwa na serikali. Mtu amekaa madarakani miaka 15 hajawahi kuona Zanzibar inaonewa. Siku tu alipotolewa madarakani kwa kura anasema Zanzibar inaonewa, ndio anaanza kudai madai ambayo yeye alipaswa ayatekeleze akiwa madarakani miaka 15 iliyopita. Zuio la mahakama limeisha muda wake kwa mujibu wa sheria ambayo ni miezi 6, lakini bado chama chetu kinazuiliwa kufanya shughuli zake za kisiasa. Hilo ni jaribio la tano na la sita. Wanachama wetu nchi nzima wanatekwa, wengine wako ndani. Tunazungumza hapa Bunda, kuna watu Tarime, kuna watu Magu, kuna watu Mwanza, kuna watu Dar es Salaam. Hii yote ni kuwatisheni nyie muogope, mrudi nyuma. Na sisi tunamwambia Samia, hatuwezi kuogopa na hatumuogopi na hatuogopi serikali yake na tutawashinda. Kwa hiyo huu ni ushuhuda mwingine kwamba hawa watu hawapaswi kuwa madarakani hata nusu saa ijayo, kwa sababu ni watu ambao wanaongoza nchi hii kwa kuchochea chuki, kwa kuchochea uhasama, kwa kutengeneza mazingira ya watu kuwa na hasira, na watu wanapokuwa na hasira wanashindwa kudhibiti, kwa sababu polisi na vyombo vya dola dunia nzima havijawahi kushindana na wananchi vikashinda. Tangu zama za Mfalme Louis wa 16, ukaja zama za kina Nicolae Ceausescu, ukaja zama za kina Gaddafi na madikteta wengine wote, hajawahi kushindana na umma wakashinda. Wachache wataumizwa, lakini hatimaye umma utaprevail. Sasa kama tishio kwenu wanachama, wala msiogope. Na nitumie nafasi hii kuzungumza na wanachama nchi nzima, kwa sababu niko hapa, najua watasikia, na Samia atasikia, na wengine watasikia, kwa sababu niko hapa. Ruhusuni chama chetu kifanye kazi zake, waachieni viongozi wetu nchi nzima, mwachieni Lissu, kwa sababu hakuna namna Chadema hii itawapigia magoti kwa njia yoyote, haipo. Sisi tunachotaka ni haki. Haki, hatutaki mtu yoyote atupendelee. Tunataka haki, uwanja unaolingana, alafu mpira upigwe na wananchi waamue, ili turudishe nchi hii kwenye misingi inayotakiwa.
Leo tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2026, Mahakama Kuu ya Tanzania Masijara ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inasikiliza kesi ya Tundu Antipas Mughwai Lissu dhidi ya Saidi Isa Mohamed na wenzake wanne. Ni maombi ambayo mwenyekiti Tundu Lissu anaomba kujiunga katika ile kesi ya mali za chama, maarufu kwa kesi ya mali za chama au rasilimali za chama, kesi ya Saidi Isa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Maombi haya leo yamekuja kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hiyo wakili Lissu, mwenyekiti Lissu ameweza kuwasilisha hoja zake za kuomba kujiunga Kwamba ana maslahi ya msingi sana kama mwenyekiti wa chama, mtu ambaye amekuwa sehemu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo tokea mwaka 2004 alipojiunga na kama mwanachama na vile vile kama mjumbe wa kamati kuu ya chama na mwanasheria mkuu wa chama, na baadaye akawa mwenyekiti wa kanda ya kati, alafu akaweza kuwa mkurugenzi mkuu wa sheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwanasheria mkuu, baadaye makamu wa mwenyekiti wa chama kuanzia mwaka 2019 mpaka 2025 ile Januari, na vile vile kuweza kuwa mwenyekiti wa chama kuanzia ule mwaka Januari 25 mpaka hivi sasa. Na ameweza kuonyesha kwamba ana maslahi ya msingi sana, kwamba anafahamu vitu vingi katika chama. Wale wadai watatu, wawili kati yao wamefanya nao kazi kwa karibu kabisa, kwa hiyo anafahamu maamuzi makuu ya chama yalikuwa yakifanyika na sera mbalimbali za chama ambazo zimefikiwa katika hii miaka yote, na kwa hiyo ana maslahi ya msingi sana ya kwamba ana haki ya kuweza kujumuishwa. Kwa upande wa wajibu maombi, wale wa kwanza, wale watatu, Said Issa Mohamed na wenzake, wao walikuwa wanapinga kwa nguvu kubwa sana kwamba amekuja kwa namna ambayo haitakikani, amevaa ajaja na ajaja, amekuja kama mtu binafsi na kama sio mwenyekiti wa chama. Kwa maana hiyo hana maslahi ya moja kwa moja ya kuweza kujiunga katika shauri hilo. Kwa upande wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ile bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wameunga kwa nguvu zote maombi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu kujiunga na katika kesi hiyo, na wanasema kwamba yeye kutokana na taarifa muhimu alizonazo zitasaidia sana. Na hoja nyingine ya msingi ilikuwa ni kwamba kutoka katika kile kiapo pinzani cha Saidi Mohamed Issa na wenzake wale wawili walisema kwamba madai yao au kile ambacho kilikuwa kinawakera kimeanza tokea mwaka 2016. Kwa hiyo inaonyesha kwamba madai yao yamekuja kufailiwa mahakamani yakiwa yamedumu kwa miaka 9. Kwa hiyo ni kwamba walikuwa wamekaa na hayo mambo ambayo yanawakera yameanza tokea mwaka 2016, wakitaka kubisha hoja ya mwenyekiti kwamba kesi tumefunguliwa mara tu baada ya yeye kuwa amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Lakini nadhani waandishi wa habari, kitu cha msingi ambacho mtakiwa kukizingatia na ambacho mtakiwa kifahamike ni kwamba siku ile ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alishikwa kule Mbinga, ndiyo siku ambayo ukiangalia ile hati ya Saidi Mohamed Issa na wenzake iliposainiwa, kwamba hati yao imesainiwa tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2016. Wakati wanasaini hati zao hapa Dar es Salaam za kufungua madai yao, basi mwenyekiti Tundu Antipas Lissu alikuwa akishikwa kule Mbinga. Wazungu wanasema what a coincidence. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu kama hicho ambacho kimeendelea. Kwa hiyo hoja zimekuwa ni za muda mrefu. Walitumia kesi ya na Raila Jidawi ambayo ni kesi ambayo inaonyesha kwamba katika ambako mahakama ilisema ilikuwa inahusu chama cha CUF CUF, ilisema kwamba huwezi ukashtaki viongozi wa bodi ya wadhamini kuhusiana na masuala ambayo hayahusiani na mali za chama. Sasa hii kesi ambayo imeonekana hapa, ambacho kimeweza kudhihirika wazi ni kwamba bodi ya wadhamini imeshtakiwa hata kwa mambo ya siasa, na katibu mkuu na bodi ya wadhamini imeshtakiwa katika mambo hata mambo ya mali ambayo sio mambo yao. Kwa hiyo kesi hii tulionayo ina mkanganyiko wake wa aina yake, lakini hayo tutaiachia mahakama iweze kuyapokea na kuweza kuyatolea maamuzi. Lakini tunashukuru sana kwamba maombi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu yameweza hatimaye kuwaibua au wadai watatu kuweza kutuambia kwamba mgogoro wao au madai yao yalianza lini. Wametuambia kwamba madai yao yalianza mwaka 2016. Basi tutaiachia, tuweza kuisaidia mahakama siku za mbeleni kuambia kama kitu kilianza mwaka 2016 na kesi ikafunguliwa mwaka 2025, miaka 9 baadaye, je, hayo madai yalikuwa sahihi? Hilo swala ambalo litamuliwa baadaye na kufikishwa mbele ya mahakama ili mahakama itupatie mwongozo kama kweli bado ina mamlaka ya kuweza kusikiza kesi hii. Asante sana. Katibu mkuu anaweza kuendelea. Hadi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2026 saa 3 asubuhi hapa katika mahakama hii ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa makamu mwenyekiti wa Tanzania Zanzibar, ndugu Mzee Saidi hapa ataweza kuzungumza. Asante, karibu.
Mlikuwa mnalenga nini? Kwani kuna ukomo wa muda kufungua madai?
Tuna sheria ya ukomo wa kila kitu. Kwa hiyo ni hoja ya msingi sana ambayo imeibuka kutokana na kesi hii ya mwenyekiti. Tunashukuru sana kwamba ameweza kuileta maombi haya, yameweza kusaidia kuweza kuwachokonoa na kuweza kutuambia kinachowakera, kilichokuwa kinawafurukuta na kuwasumbua kilianza lini. Wametuambia huo mgogoro ulianza mwaka 2016. Sasa ni swala ni kwamba tunaweza kuialika mahakama kuangalia kama je bado ina mamlaka kusikiliza kesi kama hii. Asante.
Sheria vile vile imeweka muda gani itakiwa ndani ya muda gani?
Ndani ya miaka 6.
Ndani ya miaka 6.
Asante.
Mimi makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar, nina machache tu ya kuweka sawa. Natumai kwamba ndani ya siku mbili zilizopita mmemsikia aliyekuwa mtangulizi wangu Said Issa Mohamed Akitoa madai ya uongo dhidi ya chama na dhidi ya sisi wa Zanzibar. Nataka kuthibitisha hapa kwamba kesi aliyofungua Said Issa Mohamed ni kesi yake yeye mwenyewe binafsi. Hakuna kiongozi wala hakuna kikao chochote kilichokaa Zanzibar kupitisha yeye au kumuidhinisha yeye afungue hiyo kesi. Ni usaliti wake yeye pamoja na watu waliomtuma. Lakini jambo jingine nataka kuliweka sawa kwamba alizungumzia habari ya ruzuku akisema kwamba Zanzibar inapokea ruzuku milioni 2. Si kweli. Zanzibar inapokea ruzuku milioni 11,200,000 kwa kila mwezi kwa ajili ya malipo ya ofisi, posho za watendaji, uendeshaji wa chama. Kwa hivyo sio kweli, na si kweli kwamba chama hichi kimekataa kununua jengo Zanzibar. Kamati kuu ilipitisha ununuzi wa jengo na jengo lilipatikana eneo moja linaitwa Mpendae Mwembe Madafu, na thamani yake ilikuwa milioni 250. Katika cha kushangaza, yeye makamu mwenyekiti mwenyewe pamoja na alikuwa naibu katibu mkuu ndio waliozuia ununuzi wa hilo jengo, ambapo hatuelewi sisi nini kilijiri. Kwa hivyo huo ni uongo. Anafanya haya makusudi kuwatoa watu katika njia sahihi, anajaribu kutisha watu na kama mlivyosikia kwamba ametishia kwamba yeye ana maneno ya kwenda kwa msajili kuzungumza chama kikafutwa. Nataka niwahakikishie wanachadema wote kwamba hilo jambo haliwezekani. Hana lolote. Chadema haijawahi kukaa kwenye kikao chochote kikapanga njama ovu dhidi ya nchi hii, dhidi ya viongozi wake. Kwa hivyo niwatoe hofu wanachadema wote kwamba hilo jambo haliwezekani. Mimi nipo ndani ya kamati kuu kwa miaka 28 mfululizo, sijawahi kuona hata siku moja jambo lolote ambalo limeamuliwa na kamati maalum ya Zanzibar likaletwa bara likapingwa. Hilo jambo halijawahi kutokezea, halijawahi kutokezea. Mambo yote ambayo yamepitishwa na kamati maalum Zanzibar yanapoletwa katika kamati kuu yanaidhinishwa, lakini ni udhaifu wake mwenyewe wa usimamizi wa chama Zanzibar ndio ulisababisha mambo haya ambayo yanaendelea. Chama Zanzibar kilikuwa kimetumiwa gari baada ya gari mpya ambazo mnaziona zinaandikwa Form C of FOC. Gari Zanzibar lililetwa lake, lakini naibu katibu mkuu aliyokuwa na yeye akishirikiana pamoja alilizuia, na lipo Dar es Salaam mpaka leo gari la Zanzibar tumekabidhiwa baada ya wao kufungua kesi. Kwa hivyo nitaka niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa Tanzania na wanachadema kwamba tumpuuze msaliti huyu, na tayari tumeshaelekeza hatua za kinidhamu kama anavyosema yeye ni mwanachama wetu. Tunaanza utaratibu sasa kumchukulia hatua za kinidhamu, na hatukusudii kumjibu tena baada ya leo, kwa sababu tunaamini haya anayoyafanya baada ya kuona mwelekeo wa kesi yake inaenda kufa, sasa ameamua kujaribu kuipandisha kesi yake kwa kufanya malumbano na sisi. Sasa hatutomjibu tena kuanzia leo, na tumefunga huo mjadala wa kujibu yeye. Tutaendelea na kesi mahakamani, naye tunamwambia yeye amekuja kushtaki hapa, asubiri maamuzi ya mahakama alafu aendelee kusema. Nawashukuruni sana, asante.
Jambo moja samani makamu, alisema kuna deni la kodi ya milioni 12.
Ndio
Hilo vipi?
deni la kodi la milioni 12 kwanza alisema ni la miaka iliyopita ambapo yeye alikuwa ni makamu. Hiyo ni taarifa kwa kweli mimi nimesikia yeye. Mimi ninavyojua chama hakidaiwi kodi ya zamani. Kuna jengo kweli jipya, mkataba wetu unamaliza kila Januari na tunaingia kwenye mkataba na tunatarajia hiyo kuclear hilo deni jipya, sio lile la zamani. Kwa hivyo sina taarifa hiyo deni la zamani.